Basi niwakaribishe katika kipindi hiki cha idara au maidara. Kwa siku ya leo tutaangalia kwa uchache sana sehemu tatu. Moja, nini maana ya maidara? Lakini kwa nini kuna idara au maidara kanisani? Na pia tutaangalia kazi za maidara ni zipi. Sehemu tatu. Kwa hiyo ataenda nje ya hapo. Maana ya maidara, kwa nini kuna maidara kanisani, lakini pia tutaangalia kazi za maidara. Tuko pamoja? Kwa wale ambao wanaandika katika mianzo, kama nilivyosema asubuhi, siendi haraka sana, naanza na vichache ili kuweka msingi. Nini maana ya maidara? Nini maana ya maidara? Hilo ndio jambo la kuelewa kwanza. Nini maana ya maidara? Nani anaweza kutupatia angalau ufafanuzi kidogo kwa uelewa wake? Nini maana ya maidara? Hapana. Basi niwaombe sikilize kwa ufupi sana, nikitoa maana chache ambazo kulingana na waandishi mbalimbali, lakini pia na uelewa wa kanisa. Idara ni sehemu maalum ya huduma ndani ya kanisa inayohusika na kazi au kundi fulani la waumini kulingana na umri, jinsia au huduma maalum. Ni sehemu maalum ya huduma ndani ya kanisa inayohusika na kazi. Ni sehemu maalum inayohusika na kazi ndani ya kanisa ama kundi fulani la waumini kulingana na umri na jinsia ama huduma maalum. Ili kwa namna nyingine kusema kama ni njia ya kupanga na kuratibu shughuli ili kila kundi katika kanisa lihudumiwe ipasavyo au lipasavyo. Narudia tena katika hii, ni njia ya kupanga na kuratibu shughuli ili kila kundi katika kanisa lihudumiwe lipasavyo. Maana ya tatu, idara ama maidara ni njia rasmi ya kanisa la Waadventista wa Sabato kupanga huduma kwa vikundi mbalimbali vya waumini, kuhakikisha kila mshiriki anapata nafasi ya kujengwa kiroho na kushiriki huduma. Nitairudia maana naona kuna watu wanaandika, kwa nitarudia kwa faida yao, alafu baadaye ndio nitaanza katika ufafanuzi. Ni njia rasmi ya kanisa la Waadventista wa Sabato kupanga huduma kwa vikundi mbalimbali vya waumini, kuhakikisha kila mshiriki anapata nafasi ya kujengwa kiroho na kushiriki huduma. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mpaka hapo tuko pamoja au tumeshalala? Sasa baada ya kufahamu hizi maana tatu ambazo naweza kuzielezea kwa maelezo kidogo, naomba tusimame. Najua kama wanakuombea, wanaomba tu, nyoshe mkono, nyoshe, maana umekula, umeshiba, angalau vishuke chini hadi miguuni. Haya, Sawa? Tunaweza tukakaa. Hivyo tu. Ni zoezi jepesi lakini lina maana kubwa. Sababu umekaa kipindi kimeisha tena umekaa. Kwa hiyo ni sehemu maalum ya huduma ndani ya kanisa inayohusika na kazi. Sio kwamba idara yoyote, kusema kwamba ni idara, pengine tuseme ni idara ya vijana, idara ya nini, ipo kwa ajili ya kazi. Hakuna idara ambayo imo kanisani kwa sababu yake inayojifahamu yenyewe, ila idara kuwemo kanisani na kanisa kuweka utaratibu wa maidara ili kila kundi na watu wote waweze kushirikishwa katika majukumu ya kanisa. Kwa hiyo maana utaona ikiwa ni vijana, ikiwa ni wanawake, ikiwa ni idara zote zilizoko kanisani unazozifahamu, ni kumshirikisha kila mtu. Idara ya watoto, utaona watoto wadogo unawadharau, na watu wa kawaida ni watoto au ni watoto, lakini kanisa limepangilia ili angalau pia hao katika umri wao na wao wapate chakula cha kuwategemeza, ili wanapoendelea kukua wakilifahamu kanisa kwa uzuri na kwa namna ya pekee. Kwa hiyo idara iko kanisani kwa sababu hiyo, ama ni kusudi la ni namna ya maana ya idara kanisani. Lakini kuna maana ya tatu ninayopenda ambayo nitapenda wote tuweze kushiriki kuifahamu, hata zile zingine tukizisahau, ya kwamba hili kanisa ninasema ya kwamba ni njia rasmi ya kanisa la Waadventista wa Sabato kupanga huduma kwa vikundi mbalimbali vya waumini. Kwa vikundi mbalimbali vya nini? Naomba tuende pamoja. Vya nini? Na ndio maana ukiangalia kanisa la Wasabato lina vikundi mbalimbali. Utakutana hawa ni akina mama ni kikundi, hawa ni amo wako hapo, hawa ni vijana wako hapo, hawa ni nani wako hapo, vikundi mbalimbali. Lakini hivi vikundi vimepangwa kwa ajili ya nini? Tutaenda kuangalia hapo mbele. Lakini pia nasema ya kwamba kuhakikisha kila mshiriki anapata nafasi ya kujengwa kiroho na kushiriki huduma. Wote hapo tunafahamu. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akaja kanisani asubuhi, akapata kiti cha kukaa, akakaa na akatoka, na usifahamu ya kwamba alikuwepo. Tuko pamoja? Yawezekana kama ni kanisa ni kundi dogo, lakini atatambulika wapi? Kwenye idara. Halo? Kwenye nini? Akiwa amepewa kitengo, utamwona atakuja atasema jamani, wale kama ni idara ile ya watoto, unaanza kuangalia, kumbe mtoto wa fulani yuko hivi, kumbe yuko hivi, kwa sababu amehusishwa kwenye idara. Lakini pia tuna ushahidi ya kwamba kila siku kanisa linahubiri, wanaongezeka waumini wapi, ambao baadaye wanakuwa ni watu gani? Ni washiriki. Kama usingekuwa ni mfumo wa idara, unadhani ya kwamba wao watafanya sehemu gani wakifika kanisani? Si watakaa tu, wataanza kusikiliza, si ndio? Yaani watakaa tu na kusikiliza wengine wanafanya, kwa sababu watakuta kanisani upo mfumo mzima wa uongozi. Lakini kwa sababu ya idara, wanapokuwa wanakuja nao wanapewa sehemu ya kujifunza. Vijana wanapewa, huyu ni kijana mwenzenu, kaeni naye, anaanza kujifunza mambo ya vijana. Utaangalia atamkuta kijana mmoja huyu hapa ambaye alikuwa anatolea, anazungumza misingi yote iko kichwani hapo, kwa sababu ameamshwa, lakini angekuwa ameandaliwa ungeona vingetilika vyote, lakini pia amejitahidi sana. Kwa hiyo katika ataanza kujifunza namna gani vijana wako kanisani, ni huduma gani wanazifanya, wanapaswa wafanye nini. Lakini pia atapelekwa kwenye huku ni waimbaji nao, hata kama ni kwaya, na ataanza kujua karama yake, na ataanza kufanya, ataanza kuimba, ataanza kujishughulisha, atakuwa na cha kufanya.
Lakini kama hakuna idara ambayo anaingizwa kufanya, ina maana yeye anakaa tu ni mtazamaji kila siku. Na mwisho wa siku, kwa sababu kitu ambacho ni hopeless, hakuna chochote, shetani anakuja anaweka vitu vyake vya kufanya. Na hata ukiona kanisani kwa watu ambao hawathamini idara zile, ni akina mama, yeye ni mwanamke kabisa, ni jinsia ya hakika, anajielewa, na hata yeye anajifahamu ya kwamba ni jinsia ya kike, lakini hajihusishi kwenye idara ya wanawake. Haya basi atoke huko, ni kuna nyingine inaitwa Dorcas hapo, nako hajihusishi, yupo tu. Ukiona ni jinsia ya kiume kwenye amo hayumo, vijana hayumo. Haya, kuna kikundi kizuri ha? Kanisa bado inaendelea kuwa taratibu. Jamani, tunaanza tunakuwa na kwaya ya kanisa, kwaya ya vikundi. Kwenye kikundi chochote hayumo, kwenye kwaya hayumo. Hawezi kubaki salama. Lazima tu shetani atakupa kazi ya kufanya. Halo. Kwa hiyo na wewe kama mshiriki, ili uonekane ya kwamba uko hai, uwe na sehemu ya kufanya kanisani. Maana haujaitwa kukaa, haujaitwa tu kutulia na kuwa mtazamaji, ili umeitwa kuwafanya wengine walioko huko kwa karama na talanta yako nao waje ndani ya kanisa. Katika kuelezea hiyo maana, ninaomba twende pia tuangalie sehemu nyingine. Na uzuri kila idara, asilimia kubwa idara zetu ndani ya kanisa zina miongozo. Mtu mwingine anaweza kuuliza mwongozo ni nini? Utagundua, au niweze kusema tu kwa ufupi, kwa lugha nyingine naweza kusema ni katiba. Ni taratibu zinazoongoza kikundi fulani cha watu. Kwa lugha nyingine kama nilivyosema, tunaweza kusema ni katiba yenye kanuni zilizopitishwa kwa ajili ya usimamizi wa kikundi ama ilo shirika. Lakini nimesema kitu cha tatu, kwa nini kuna idara kanisani? Kwa nini kuna idara kanisani? Moja, kugawa kazi za utume. Waefeso 4:11 hadi 12. Sababu ni kugawa kazi za nini? Halo? Ni kugawa kazi za Huwezi ukaifanya peke yako hii kazi. Ya kwamba kwa mfano huyu ni mzee wa kanisa au mimi ni mchungaji. Say mchungaji wa mtaa wa Mwaya. Sijajua jiografia ya Mwaya, lakini ninaamini ina upana wake pia. Ila jana tu aliniambia kuna makanisa 8. Sasa tuseme hayo makanisa 8, kama kazi zote ni yeye, kuhubiri ni yeye, hivi anajigawanya. Basi tuseme mzee wa kanisa, kila kazi ni yeye. Iwe ni kuhubiri ni yeye, kufundisha ni yeye, kujenga ni yeye, hiki ni yeye. Atabaki salama kweli? Hapana. Kwa hiyo lengo kuu la idara ni kugawa kazi, kuweka majukumu ili kila mtu aweze kufanya kulingana na umri wake. Ndio lengo kuu la idara. Lakini pia ni kutekeleza utume wa kanisa katika upana. Mfano, kanisa lina utume kufikia ulimwengu kwa habari njema ya kuja kwa Kristo. Ukiangalia kuna idara moja kanisani, kwa sehemu zingine huwa ni very powerful, idara ya Dorcas, idara ya huduma za wanawake ya Dorcas au vijana. Unaona wanaandaa nguo, sijui nini, sabuni, wanaenda kuona wahitaji, wanawatembelea watu ambao sio washiriki. Lakini hata vijana wanaenda kuonyesha matendo ya huruma, wanawafikia watu, watu wanavutwa. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba kazi ya utume si tu kusema mimbarani na kuhubiri, isipokuwa iko katika Upana wake na ikibainishwa na maisha halisi ya mshiriki. Nimesema nini? Maisha halisi ya nini? Ya mshiriki. Naweza kusema ya kwamba unaweza kuwa ni mhubiri mzuri, ukawa ni mwalimu mzuri, ukawa ni mwimbaji mzuri, lakini kama maisha yako hayaendani na kile unachokisema ni bure. Kama maisha yako hayaendani na ujumbe unaohubiri ni bure. Kama maisha yako. Kwa hiyo maana kwenye idara kunakuwa na sehemu kubwa ya kujifunza. Napata semina, mnajifunza, mnaelekezana, mnatiana moyo, mnasonga. Bwana asifiwe. Kwa yale majukumu yanawafanya kuwa busy hata vijana, na huwa naangalia vijana wengi wanapuuza idara yao ya vijana, wanakuwa tu kanisani kama wamo. Lakini pia ni kuleta afya ya kiroho kwa washiriki wa kanisa. Tutaenda kuangalia, tutakwenda kujifunza mbele, tutaangalia mtaala. Katika sehemu ya mtaala utaangalia namna gani unaweza kuleta afya. Kwamba naweza kutoa mfano tu ya kwamba mfano kabla ya kipindi cha mafundisho makuu, naweza kuwa kwenye maidara au nikatoa au nije tu kivya kwamba kwa mfano vijana wale wa umri wa tuseme kwamba ambassador, tuseme ya kwamba vijana wakubwa au wale ambao tuseme ni amo, basi amo tuchukue tuondokane hivi ni amo si wanaume wote hivi. Sisi hatuna chama sawa na kile cha Dorcas Pasa Mumbara. Dorcas ni Dorcas na kina mama wale wakubwa wakubwa. Hivi kwa wanaume hatuna? Basi nadhani ya kwamba hicho tuna amo. Basi tuna chama cha amo, wana idara wanawake na chama cha Dorcas. Basi ukiona wale tuchukulie ambassadors wanapokaa kwenye madarasa yao, wanapojifunza mambo ya kiroho wakiwa wao, si wanapata ladha fulani ambayo kama wangekuwa na wazee au watu wa kuwazidi sana umri wasingekuwa na shauku ya kujifunza, si ndio? Wanafunguka, vijana wanasema wanakuwa na hamu ya kuendelea kujifunza. Lakini vile vile hata tuchukue tuache kwamba ni vyama, basi tuje hata katika mgawanyiko tu tunaona makambini. Kuna ule wakati ambao wanagawanyika huko, wanaenda wazee ndo wakongwe wanajiita wagane, kuna wengine wanajiita ambao ni vijana, na vijana katika makundi, kuna vijana wakubwa, kuna vijana wakati. Hawa wanapokuwa kule, si kulingana na kundi lako, si unapata shauku ya kujifunza, si ndio? Na kuuliza. Kwa hiyo afya ya kiroho inaendelea kuonekana kulingana jinsi mtu anavyopokea mafundisho kulingana na umri wake anapohudumiwa kanisani. Lakini hata watoto wadogo unaweza kumkalisha hapa mtoto ajifunze mahubiri sawa na ya mtu mzima, hata kusikiliza kwa dakika 5 10 wakati unatoa kisa. Baada ya hapo ukianza kukomaa kwamba Roho Mtakatifu sasa ameendelea kutia nguvu katika kufundisha, yeye anakuangalia tu, na akikuvumilia sana atasinzia. Lakini wakiwa kule napo utaona jinsi ambavyo wanajifunza katika idara ya watoto, wanafurahia, wanampenda mwalimu, wanaliona kanisa zuri. Sasa hapo kwenye maidara hapa, kwa sababu wengi huwa tunadhani tu ya kwamba muda wote ni sawa. Unaweza kuona idara ya watoto wanachokifanya, kwa sababu yeye ni kiongozi katika sehemu fulani, unapuuza tu, nao wanatupotezea muda tu, wanapiga kelele. Ukiona vijana nao wanajifunza, sema vijana, mambo ya vijana nao yani nao wanatupigia kelele, hataona cha kufanya. Kumbe laiti yale mafundisho yasingekuwepo ya kuwajenga kiroho, basi wangekuwa ni watu wengine na watofauti kabisa. Kwa hiyo idara kanisani zinakuwa na sehemu kubwa ambayo inakuwa na kazi hiyo ya kufanya au ya Kutambua katika maisha yao. Lakini pia hapo tumegusia kazi za maidara ni zipi. Nasikia nagongewa kengele, niko vizuri, ndio maana nafundisha vitu vichache kwa jioni hii. Kwa nini kuna maidara? Kazi za idara: kuhakikisha kuwa washiriki wanashiriki kikamilifu katika kazi kupitia idara, lakini pia kutoa uzoefu wa kazi kwa washiriki na maofisa wa kazi wa kanisa. Kutoa uzoefu wa nini? Hapa kweli nina watu tena? Sidhani ya kwamba hapo nina watu. Kuna mhubiri mmoja alikuwa ni maarufu sana, sasa hivi amelala mauti. Alikuwa ni kipofu, na kwa uzuri nimekuwa naye awamu mbili. Mara ya kwanza alikuja tukakaa naye nyumbani, mara ya pili tena alikuja nikakaa naye nyumbani. Alikuwa ni kipofu. Alipokuwa akihubiri, kwa sababu haoni, akiuliza tu kimya, anasema jamani, hivi kweli kuna watu hapa? Hivi kweli kuna watu hapa? Sasa kama wasemi kimya, jamani wamenikimbia. Hata hapa nahisi inawezekana macho yangu yanaona tu kivingine. Hebu walio watu wanyoshe mikono hivi. Hivi kumbe wapo. Bwana asifiwe. Amina. Hey, sasa kama tukikaa kana kama tumepotea, yani mnaona kana kama niko kwenye TV. Kwani niko hapo, niko kwenye TV hapa? Sasa kama niko live na hapo na nawauliza na nyie mnanishangaa. Kuhakikisha ya kwamba, naomba nirudie hii ya pili ambayo ni ya mwisho, kutoa uzoefu wa kazi kwa washiriki. Asubuhi kwenye uongozi niligusia kidogo, ila pia nilijua hapa nitakuja jioni kwenye maidara. Kuna wakati ukiwa ni kiongozi wa idara mambo yako yanaenda sana. No, I'm sorry kusema hivyo. Mambo ya idara yanaenda sana. Yaani wakati unasimamia idara fulani, mambo ya idara yanaenda sana. Sasa anakuja mwingine, maana kanisa hili linaongozwa katika mfumo wa kuchagua, na huyu mwingine amefanya, mwakani pengine atafanya mwingine, hivyo hivyo. Sasa anakuja mwingine ambaye ndio yawezekana anajua kusoma na kuandika. Hiyo ni ya mwisho au ni ya kwanza? Sawa. Anajua kusoma na kuandika. Bahati nzuri kanisa lika katika maombi na katika kuchagua, maana anasema ya kwamba kwa mujibu wa Biblia hata wale viongozi wa kwanza anasema chagueni wanaoshuhudiwa kuwa na roho. Kwa sio kwamba viongozi wanakuja kwenye ndoto. Wanaomba, na baada ya kuomba basi katika kikao, nani atakuwa katika idara hii? Mtu wa Mungu ananyosha, basi huyu anatufaa, basi tumpitishe. Kwa hiyo sio kwamba ni ndoto za usingizi. Basi kibaraza kimekuteua au kimekuchagua, sio ya kuchagua, na mtu wa Mungu akakubali. Ila hata wakati wa kukubali akasema hiyo kazi sina uzoefu nayo, ila aliyekuwa na hiyo kazi kwa idara hiyo mwaka uliopita au mwaka huu anapoenda kukabidhi ana uzoefu nayo. Roho ya ajabu na ya kishetani inaendelea kuliangamiza kanisa. Yule yule ambaye alikuwa anafanya kazi katika ile idara inaenda vizuri, watu wanabarikiwa, anaacha kutoa ushirikiano kwa huyu ambaye kwa mara ya kwanza anaanza kuifanya kazi. Halo, na mimi naweza nisiseme au nikasema, sijui watu wa Mwai wakoje, ila ninaamini hata hapa wapo. Na ndio maana Roho ameniongoza pia ukisema hiki. Hata hapa wapo.
Yaani unaona mtu kabisa, hata mtu anamwendea, bwana, idara fulani, idara hii ni ngumu. Wewe ulikuwa unafanya fanyaje? Unajua haya mambo haya Mungu tu ndiye anayejua bwana, lakini hata mimi sikuwa na uzoefu. Kwani nilikuwa na uzoefu sana. Sasa hapo anatamani apetiwe, wampetipeti kidogo, ampe maneno mazuri mazuri ya kumfanya mashavu na kichwa kipande juu. Unajua wewe bwana. Yaani tumekuwa na design ya watu tu ambaye anatamani ili aseme mambo na ili asifiwe sifiwe tu, asifiwe sifiwe. Kuna mengine utasifiwe ya kijinga. Wewe kama Mungu amekusaidia kuwa na uelewa na mwongozo mzuri, saidia wengine nao waweze kufanikiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Halo? Maana kabla yako walikuwepo wengine waliosimamia hizo idara. Kwa hiyo Mungu amekupa huo upeo, rithisha wengine, saidia wengine nao waweze kufanya vizuri, hatimaye kanisa lijengwe. Kwenye Waefeso 4, makusudi makubwa ya mgawanyo wa kazi ili kanisa la Mungu lifanye nini? Lijengwe, watu waandaliwe kwa ajili ya ujio wa Kristo. Hakuna ile kuona kwa ni mimi tu, yaani idara ya majengo nisipokuwepo mimi. Ili kanisa aliweze kufanya chochote. Tena muda wakati mwingine shetani anaweza kutumia vibaya, unachukua watu unakaa nao pembeni, unaanza kuwapa semina, enzi yangu wakati nikiwa mkuu wa majengo mwaka fulani, ili kanisa tulifanya 1 2 3. Na lakini wakati nikiwa mkuu wa wakili enzi yangu tulifanya 1 2 3. Lakini wakati huo kuna watu ambao pia wana idara hizo hizo, kukaa nao na kuwasaidia hutaki. Na wakati mwingine wakijinyenyekeza, wakija kuwapa ushirikiano hutaki. Alafu nawaambia tu kwamba enzi yangu. Sasa enzi yako inatusaidia nini? Kwa wakati huo enzi yako inatusaidia nini? Uzoefu wako usio na kazi huo sasa unatusaidia nini? Heri waandae hawa ili watakapokuwa wanafanya vizuri unasema Mungu atukuzwe. Vijana wako kazini wanafanya vizuri, Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Maana hakuna chochote utakachokirithi kutoka pale isipokuwa kuandaa wengine na kuwaimarisha kwa ajili ya kazi. Bwana asifiwe. Katika tafasiri hiyo chache, mwenye nyongeza kidogo, mashagongewa kengele, mwenye swali. Na ngoja niwaambie kitu hiki. Nikiona tu nyie ni design ya kusikilizaga tu mnapokea, nitakuwa natumia muda mwingi ili kutoa vitu vingi, alafu baadaye, maana kuna design ya watu kwenye somo la uongozi tutafundisha vitu vingine. Kuna wengine hawataki kuchokoza, inawezekana na nyie, lakini sio inawezekana mnashangaa kwamba huyu anakuja na mfumo gani. Sasa usishangae, mimi ni yule yule uliyeniona jana na leo asubuhi na hata sasa hivi umeniona tena. Uwe huru kuuliza. Hapa tuko mahakamani. Bwana asifiwe. Si usipouliza hapo natoka hapo nasema mimi sijamuelewa yule mchungaji anamaanisha nini. Sasa unayemuuliza kwa mchungaji, na mchungaji ulimuona hapa. Wangapi wamenielewa katika sehemu hiyo ya idara? Haya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo toa uzoefu, usibaki na uzoefu wako ule ule. Na katika sehemu hii kanisa halikui. Unajikuta mwaka unafika, jamaa tutafute karani wa kanisa. No, nisende kwenye uongozi. Tutafute mkuu wa vijana. Tutafute mkuu wa wanawake. Tutafute vile mkuu wa idara ya mashemasi, tutafute mkuu wa mashemasi. Ani fulani tu. Wale wote walio nao mwaka ule hakuna aliyomsaidia uzoefu, hakuna. Ni yule yule tu. Na anategea mwisho wa mwaka ufike. Samahani kuongezea niki, maana hata kwenye uongozi nitakizungumzia. Anategea mwisho wa mwaka ufike. Kwenye uchaguzi anajua ni mimi tu, watanirudia tu mimi. Kwa sababu ndiye ana utaalamu na kazi ile. Mimi huwa naomba hivi, ni heri ukae pembeni, tuweke mpya, tumsaidie naye kuelewa, atafanya na Mungu atamsaidia, kuliko kung'ang'ana na yule yule. Kwanza mimi katika uzoefu wangu mdogo ninahesabu mwaka jana ni wewe, mwaka ule ni wewe, mwaka huu ni wewe. Sasa utaanza kutukalilia nina uzoefu na kanisa. Ukisikia hata mtu anasema nina uzoefu na kanisa, weka pembeni, msaidie. Yesu Huyo ndiye ana uzoefu na kanisa, analijua lilivyo na anajua litakavyofika safarini. Wewe una uzoefu gani na kanisa miaka miwili? Wewe una uzoefu tu na idara na watu wako hapo tunazungumza nao, ila si ya kwamba una uzoefu na nini na uzoefu na idara hii. Una wangapi uliowarithisha? Hakuna. Uliozaa katika idara? Hakuna. Wale wakuu wa idara, Bwana asifiwe. Tupunge mkono hivi hata kwa unyimifu. Hey! Kuwa kiongozi wa idara ni kutengeneza wale wenzako wote waifahamu ile kazi, hata kama haupo wataifanya kwa uhuru na kwa kujiamini. Waifanye kazi kwa uhuru na kwa kujiamini. Nitoe mfano. Kwa mfano, mimi nilikuwa kwenye idara ya publishing, uchapaji, au hiyo meza unayoiona hapo. Mimi nilikuwa nikipewa mwinjilisti wa vitabu kwenda naye kazini, hata kama ni mpya, nitamfundisha kila ambacho anapaswa kukielewa kama nilivyofundishwa na mimi. Lakini siishie hapo. Tukienda kwenye mambo ya mauzo, nitamsaidia aelewe kitabu kinachouzwa, baadaye yeye kama yeye atafaidika na nini. Lakini nitamsaidia kwa nini wewe ni mwinjilisti wa vitabu, ujiamini katika kazi. Kwa hiyo niko huru, maana hata mimi nilifundishwa hivi na kuaminiwa hivyo hivyo. Mimi mwaka wa kwanza tu kuingia kwenye idara na uongozi, na si tu uongozi, kila kitu kilichoko ndani ya idara nikakifahamu, na wakurugenzi wakawa marafiki zangu. Sasa unapewa mtu kwenye idara, unakaa naye mwaka, na wakati mwingine kuna hizi idara tunasema msaidizi wako. Eti msaidizi wako haelewi chochote na ni msaidizi wako. Sasa ni msaidizi wako wa nini? Wa kubebea makaratasi? Huyo msaidizi wako. Kwa hiyo nisaidia kutoa uzoefu kwa wengine, na unapotoa uzoefu kwa wengine, wewe ndio unatajirika zaidi. Dakika ya mwisho ndio naona mkono wa polepole.
Nashukuru mchungaji, ninaomba niulize swali kidogo nijaribu kusaidiwa. Wakati mwingine unaweza ukawa na uzoefu wa idara fulani kuiongoza, ukawa unaomba labda kipindi kwa mzee wa kanisa na kuruhusu utaenda kufundisha, halafu hiyo idara sasa huyu anayeisimamia wakati mwingine naye anaweza akaona kinyonge kwamba hivi mbona mimi wamenionaje kusimamia hii idara bila kufundisha mimi. Wakati huo sasa unataka umweleweshe aifahamu na yeye namna ya utendaji kazi wake, halafu sasa anakuja na kinyongo. Baadaye hiyo idara anaiona kama vile sasa anaitelekeza taratibu, unaiona haiendi. Yule mtu tutamsaidiaje? Nitakuwa nimeshaeleweka?
Yule aliyechaguliwa amekuja na kinyongo.
Hapana, ni kwamba unaifahamu idara namna hata ya kufundisha, kutoa semina. Yeye unahitaji umwelimishe. Lakini kwa yeye tena akaona kinyongo namna unavyofundisha, kama yeye anaonekana kama vile ni mshamba fulani hivi. Alafu akasema hapana, sasa kwa vile hawa ndio wanaisimamia, ngoja mimi nikae pembeni waendelee na idara yao hiyo. Unaona tena idara haishughuliki. Ukimwambia bwana hapa pamepungua, wala hajali kabisa. Yule mtu tutamsaidiaje?
Okay, asante. Mwenye majibu mafupi tu, kwa ufupi sana.
Binafsi mimi naona huyo aliyeenda kufundisha hapo ndo ana tatizo, sio anayefundisha mwenye idara. Kwa sababu unaweza ukafundisha pale mbele na wafundisha mbele ya watu wengi na yeye akiwepo, anahisi mafundisho kama kwamba anakosolewa. Sasa kumbe baada ya kwenda hapo ungemuona kwanza yeye kama mwenye idara kwamba kuna vitu haviko sawa, ukamwelekeza. Ndio anachokisema kwamba mchungaji kwamba unamwelekeza wewe uzoefu na hiyo idara, baadaye hata hapo ukienda kufundisha kule yeye tayari kashafanya kishamwelekeza. Watu wengi wanajisikia hivyo vibaya kwamba anaona ile fundisho lako ni kana kwamba unamsema kile anachokiendesha yeye kwenye idara yake hakiko sawa sawa. Ndio maana unajikuta mtu sasa anazia za aha, kumbe ndo maana hata fikiri ilikuwa hivi, kumbe ndo hiki hapa. Kwa hiyo kuna mawili, huenda kweli ni akaona kwamba umeenda pale ukatumia jukwaa kama kumshambulia mwenye idara husika. Kwa hiyo kama sio umekurupuka hapa na umefundisha idara ya Sabato, mwenye idara pale kanisani hafahamu kama kuna mtu anafundisha, unaona kama kuna shida ya mawasiliano pale, kumbe ungepitia kwake alafu ndo Ukaenda pale kwa ajili ya idara yake. Kwa nahisi wewe pia unaweza kuwa na tatizo ulienda kufundisha hiyo idara, sababu huyo mwenye idara pia hukumshirikisha.
Asante, nashukuru. Nimeshakuelewa alichokijibu. Kuna vitu ambavyo hakujaviweka sawa. Na unamaanisha kwa mfano, ili nikujibu tu haraka haraka. Huyu ni mzee wa kanisa, wewe ni mkuu wa idara ya wakili, na unakuja kufundisha na ukafanya fundisho wasilisho vizuri, pengine hakuridhika na lile wasilisho kwa sababu uwezo wake wa utoaji wa wasilisho wewe uko juu zaidi ya kwake, si ndio? Alafu akaona huyu jamaa atakuja kuwika sana, lazima hata anapokuwa anakuja kutaka kuwasilisha mada zako anakuweka pembeni, si ndio? Au asikupe nafasi. Hatimaye ukaona hakuna haja tena ya kushikilia ile idara au ya kuiendeleza idara, unaamua na wewe kutulia taratibu taratibu, yani haiko hivyo. Anazira. Mzee ndiye anazira.
Huyu mwenye idara, huyu anayeiongoza idara hii ndio yeye anazira.
Yes, ndicho nilikuwa nakizungumzia, mwenye idara ndiye anazira. Ndio.
Halafu kingine, nimepewa ridhaa na mzee wa kanisa kwamba nenda kasimamia idara hii. Kwani kuna sababu gani nyingine tena ya kwenda kuongea na huyu mwenye idara akinikataza wakati huku nimesharuhusiwa na mzee wa kanisa? Itakuwa mgongano pale kwa majibu ya mwenzangu yule kwamba mwenye tatizo ni huyu anayefundisha, huenda hajawasiliana na nani, na huyo mkuu wa idara, wakati mzee wa kanisa kaniruhusu niende kufundisha, lakini yeye sasa huyu ndio anakuja na kinyonge. Sasa imekuwaje tena hapo?
Oh, sawa, nimeelewa swali. Sasa naomba kidogo niombe tu muda mchache, nitazungumzia kwa ufupi na viongozi wako hapo watanisaidia katika kujibu hilo. Kuna mzee, kuna kiongozi anayesaidiana mzee katika idara fulani. Naamini hata likija juma la wakili kwa mfano, kwa kuwa mzee alikuwa na uwezo wa kufundisha, ile anaangalia yule aliyepewa sehemu ya wakili, bwana uko tayari kufundisha, anapewa kipaumbele. Ila kama atatoa udhuru, anaweza kuulizwa katika hekima tu ya kawaida, unaona nani atasimamia? Sasa pengine hebu fulani au mzee kama una nafasi endelea, kitu kama hicho. Si busara sana, ni mzee tu au ni kiongozi, tuseme mzee, idara imekuja ni mkuu wa wakili yupo, na tunatoka kwenye mfano wa wakili, sio busara sana, yeye kwa sheria. Alafu tu yule wa huduma ile ya wakili kama ni kiongozi wa hata hajaulizwa, hata hana taarifa, ila akashtukia tu mtu mwingine ndiye anafundisha, na wakati kitengo hicho alipewa kuaminiwa na kuaminiwa akisimamie bila kujulishwa au bila kupewa au bila mawasiliano. Katika akili ya kawaida ya kibinadamu ataanza kujihisi pengine nipo tu lakini sikukubaliwa. Lakini kama alikubaliwa na akapungiwa mikono, basi ashirikishwe na yeye awe miongoni mwa kutoa ridhaa. Haya, imetokea amefanya hivyo kwa yule ambaye anafundishwa na si mwenye idara. Hekima ya kiuongozi itasaidia. Nitoe kama kuna neno. Iko sawa? Kwa hiyo ndio hivyo kwamba mkuu wa idara ana kipaumbele kidogo, mambo yanakaa tu vizuri. Ninashukuru katika mada hiyo, nafikiri itaendana na mambo ya uongozi. Kwa hiyo niombe tu ya kwamba usikose kwenye mada za uongozi, maana kuna vitu ambavyo ninaamini kwa neema ya Mungu atatupatia kuvielewa, si vingi sana, hivyo vichache na kuvifanyia kazi. Kwa ule mkono swali lililokuwa nataka kuulizwa, naomba tu Mungu akusaidie, litunze, liandike, tukutane kwenye kipindi cha Maidara majaliwa ya Mwenyezi Mungu kama leo. Tusimame. Baba mbaji wetu mfalme, umetupatia majifunzo juu ya idara, umuhimu wa idara na kazi yake. Katika sehemu ndogo ambayo tumepata tafakari ndani yake, Utupatie uwezo wa kuyaishi yaliyo mapenzi yako kwanza. Mtumishi wako anapokuwa anajiandaa kwa kipindi hiki cha jioni, kamtumie kama chombo na kutano zima likabarikiwe. Uwe nasi katika jina la Yesu, amina.